Tokea leo.
Leo asubuhi tulikuwa katika kituo cha Igoma tukisubiri magari kwenda shule. Hilo gari likaja limeandikwa Upendo, ni kosta kubwa. Likaja likawa limebeba abiria wale wazazi, likafika likatuambia wanafunzi tupandeni wote. Tukapanda. Tulipopanda likaenda, lilipofika likaenda likawa simama vituo, likawa linatembea mwendo wa polepole, saa zingine kasi, saa zingine polepole. Likafika National, nilikuwa nimekaa pale nimesimama kule mbele mbele. Tukafika pale National, nikamwona dereva akiwa amebaa, yani haelewi. Sasa gari likaanza kama vile kuscratch hivi, linafanya linaachia, linafanya linaachia, linafanya. Sasa dereva likafika abiria akasema tushushe Nyakato sokoni. Sasa likawa limepoteza mwelekeo, nilipokuwa inafanya vile na scratch linaachia, na scratch linaachia. Dereva akawa amebana, anapiga nje bodi, anashika huku mshikio, tukaona gari limepoteza mwelekeo kama vile linaenda mtaroni. Linaenda mtaroni, linataka kwenda mtaroni, tairi moja likawa limesogea huku mtaroni, likawa limepiga kwenye yale mataa. Sasa ndio gari likawa limenanilia hapo kwa nguvu, yani likapiga kwa nguvu. Wale waliokuwepo mbele, ilikuwa kuna mwanafunzi mdogo wa primary, alafu na abiria na dereva wakawa wamepitiliza hadi kwenye kiadi kule chini kule kwa mbele, wakawa wameenda chini. Wa abiria wengine tukawa tumekandamizwa na maviti yale na yale machuma, akawa konda akawa amesimama mbele yangu, ile chuma likawa limekuja likampiga hivi konda, akaingiza kwenye mguu, likawa limetoboa mguu. Mimi nikakandamizwa na ile kiti lile la pembeni, likanikandamiza mguu hivyo. Abiria wengine wakawa wamenaniliwa, wameumia hivyo. Lilivyofanya hivyo, matrafiki wakaja na watu wetu wengine wakawa wanatutoa mle kwenye gari. Nilipata changamoto, kitu imenikandamiza mguu pamoja na mkono, lakini sio sana, lakini kwa sasa hivi naendelea vizuri.
Wameumia, walichubuka, wengine wameumia sana, wamekimbizwa hospitalini. Kwa mimi mwenyewe nimetoka tu humo ndani, baadaye nikajikuta tu nasikia maumivu sana. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli mpaka nimetoka na muda huo sijasikia kwamba kuna mtu amekufa, bali tu majeruhi ndio wamepatikana wengi na kukimbizwa hospitalini. Kiukweli dereva alikuwa mwendo mzuri tu wa kawaida.
Ajali ya leo imetokea kutokana na gari kukosa breki, ambayo gari hii ni Tata ambayo ilikuwa ikitokea maeneo ya Kisesa ikielekea Usagara. Ilikuwa na watu pamoja na wanafunzi wengi, lakini ni kwamba tu huyu dereva amejitahidi, baada ya kuona gari imefeli breki, akaja akaigongesha kwenye nguzo hizi za TANROADS za mataa. Kwa huyu dereva baada ya kuona hivyo, ndio maana amebidi akate aje aigongeshe kwenye nguzo kwa ajili ya kuokoa watu, kwa sababu vinginevyo huko ilikuwa inaenda kuteketeza watu na kuua watu wengine wa barabarani. Bahati nzuri amekuja msaidizi wa RPC hapa, afande, tumemshauri kwamba solution ya hapa ni kuweka daraja, ili daraja watu wapate pa kupita juu, magari yapite free, kwa sababu ni eneo la mteremko. Kwa hiyo gari yoyote ikikosa tu breki mara moja lazima ilete ajali. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali kwa kupitia TANROADS iweke daraja, kwa sababu hiki ni kivuko muhimu kwenye jamii, na jamii hizi zinaingiliana kati ya Temeke pamoja na National Magharibi na Ihangiro.
Tumepokea leo majeruhi 41 kutoka kwenye ajali iliyotokea Nyakato. Kwa hiyo kati ya hao 41 wanaume walikuwa 22, wanawake 19. Na tumepokea pia mtoto mdogo ambaye ana miezi 2. Na katika majeruhi wote 7 walikuwa ndio serious sana. Kwa hiyo katika hao 7, 4 tumewapeleka, tumewapa rufaa kwenda hospitali ya Bugando. Hawa watatu wamelazwa katika hospitali yetu, lakini wengine wamehudumiwa, wamepata huduma na wameweza kuruhusiwa kwenda nyumbani. Kwa ujumla wanaendelea vizuri, tayari wote wamepata huduma na wanaendelea vizuri. Hatujapata kifo katika hospitali yetu.